What did I prophesy? Ian, nilisema nini hii mwaka juu ya Prophet Lovy? Mimi ka Prophet Habakkuk?
If he goes on like that, he'll be arrested because you don't mess around with wasichana wa majuu.
Okay, so wacha tuende hapa. Naambia gase usiende church ingine, waende kwa church ya Mwafrika.
I've not even read.
Go like, oh, you're full of shit, Mwafrika. Prophet Habakkuk is the only true prophet. The rest, yeah, none other to be.
None other to
Yes, self-styled Prophet Lovy Elias sued for sexual battery and harassment by woman in alleged affair.
be believed.
Ilikuwa kwa Christian Post, si ndio?
Mm-hmm.
Alafu ika wamwekewa Lovy hapo. Alafu imekuwa Lovy Elias, the self-styled tongues-talking prophet and founder of Revelation Church LA, is being sued by a former church member who claims he coerced her into an exploitative long-term sexual relationship, tricking her into thinking he'd marry her and father her children, but went on to wed someone else. In a 10-page complaint filed earlier this month in the Superior Court of California in Los Angeles County, the woman identified as Jane Doe 1 names Elias, Revelation, and Does 1 through 50 as defendants. Eh? So I saw juu ya hii ni Christian Post, hii si Mwafrika Post.
Mm. Use a Christian post, eh?
Yes, Jane Doe 1.
Si Habakkuk post.
This is not Habakkuk Post.
Ama niko nini post.
So kwa wase wote wamekuwa wakikuja kwa kanisa la Prophet Habakkuk, first of all, rusheni sadaka, kueni, treat me as that pastor of yours, and then ask yourself, didn't I predict this? When did I tell? Niliambia wase, like, there are things you can't do.
Mm.
You just can't do that. Huwezi enda ukidinya dinya madem alafu yes, oh, unataka, oh, okay.
Nini she say? Elias sent hapo monthly payment of $2,000 to $3,000 to cover her expenses. Damn.
Well. So hii ni vita ya Prophet Habakkuk na Prophet Lovy, na sijui nini wanaulizanaga hawa wase wawili, Prophet Habakkuk na Prophet Lovy. Of course Prophet Habakkuk, I believe in God. Prophet Habakkuk waga na claim ati ana believe in science, but hiyo kitu ya kubelieve in science kwangu mimi naiinterpretigi kama like you believe in nothing, eh? Because hiyo story ya science waga inatuambia stories zenye ziko incomplete, na unajua waga wanatry kutuconvince that ati kulikuwa tu na mlipuko fulani inaitwa sijui Big Bang ama or something. So hiyo mlipuko tu ilitoka from nowhere ikalipuka, then wanyama wakapatikana wako duniani, or rather hiyo mlipuko vile ililipuka dunia ikatokea. Then wanyama walikuwa hapo kwa dunia, then sisi kama binadamu tuka evolve kutoka kwa wanyama, una get. So hizo ndio vitu Prophet Habakkuk waga na believe, na sasa Prophet Lovy ana believe in God, or rather waga na claim ana believe in God, eh? Sijui kama ana believe in God or nini, juu yeye mwenyewe ndiye anaweza tuambia, but Prophet Habakkuk waga ana believe in science or nothing, and Prophet Lovy waga ana believe in God, eh? Na waga wanashinda wakipigana pigana hapa online, eh? Of course Prophet Habakkuk akwagi amefurahishwa na venye Prophet Lovy waga ana make mado huko States na story za God. Prophet Habakkuk waga anatushow venye Prophet Lovy waga anachocha wase na ana get mado from hizi mauongo zenye Prophet Habakkuk ana claim Prophet Lovy waga anaambia wase kule States. But unajua ni ngumu kukon wase States, unajua. So I'm really doubting kama hizo claims za Prophet Habakkuk zinakuwaga ni ukweli. But also kulingana na ma claims zi hutoka hapa online, na of course na wase wametoka tu church ya Prophet Lovy, Zinakuwaga zinashtuaga because hatujuagi kama ni za ukweli ama ni wasee tu wanatry tu kumshame hapo online na kumharibia reputation yake, cause zile claims zinatokaga hapa online, ama allegations zenye zihutoka hapa online zimehusiana na Prophet Lovy manze hazikuwagi ni allegations za kupendeza, ziwaga zinachoma vibaya sana. Na sijui kama madem na especially na mostly unakoga madem ndio hutokea wanasema huyu msee aliwa abuse. Na hata tumechekia hiyo story ya Habakuk hapa ametushow ni ya mrembo tu, bado ana claim ya Prophet Lovy alikuwa anam abuse. So hatujuagi kama hizi claims ama hizi allegations zinakuwaga ukweli ama ni uongo, cause si moja ama mbili, zimetokea mob sana, na wasee wana serve church pia ni wasee tu, ni wasee kama sisi na wako na struggles zao. Mtu akiokoka si ati hii mwili sasa ati haitapata ma challenges. Hao ni wasee tu kama sisi, so but ni venye tu watu waga wana find it so hard to trust a man who claims to be a prophet na anaishi kwa vitu kama usherati na vitu kama hizo za kuabuse watu sexually. Because mtu hata akiwa pastor, hata akiwa prophet, bado akona struggles tu zake, na huwezi anza kumwambia juu sasa we ni pastor hufai kuwa na challenges zako ama struggles zako. So yeah, huu ni msee tu kama sisi, na ni venye tu ako privileged kulead wasee wengi, cause church yake iko na wasee kibao sana, na yeye ni ako privileged kuwa pastor wa wasee. Na ukikuwa pastor sasa ama prophet sasa haimaanishi sasa ati hautapata challenges na makwela ati watakusumbua. Watakusumbua tu juu sasa kama uko na pesa na uko na kenye ama makwela wanadai, si obvious makwela watakam kusumbua wadhombodhe or something. Ndio pia wapate tu hizo mado na hizo mavitu zenye uko nazo. Cause msee ako na do, kama nilikuwa nasikia ako na mansion ya $8 million na huko ni States, mtu wangu. Hiyo ni kitu, hiyo ni keja ya bilioni 1 na kitu in Kenyan shillings. So huu ni msee ako na vitu zenye mademo wanataka. So of course hii Prophet Habakuk ata disagree na hiyo. But pia yeye tunajua wakati wake, wakati alikuwa rapper pia hizi ni vitu alikuwa anapitia. Ni venye tu sahii amemarry. So Prophet Habakuk, vitu kama hizi watu waga wanapitia, na you just have to understand that guy is a man like you. Ako tu na struggles tu kama wewe. So na ni venye tu ako na privilege ya kukuwa prophet, eh? Na sasa lazima pia deal na tu na challenges zake kiyeye. So we don't know how we deals with these challenges na struggles zake. But hata kwa Biblia Prophet Habakuk, ukienda ufungue kwa Biblia, utapata wase kama King David walikuwa na struggle na vitu kama hizi, but God alikuwa amewapatia a privilege ya kulead watu. Unajua msee kama David ni msee alikulia morio wake kwela. After kukulia huu morio bibi manze alikuwa ana plot venye ati atupatie huu morio off aende mtaani, ndio juu huo dem huo kwela alikuwa ameshika ball. Sasa Devi akaamua ni aje, hebu acha niambie huu morio akuje kejani, nimpatie off juu huo morio alikuwa jeshi. Akamwambia we ishia off, nimekupatia off, enda tu have a good time na kwela wako. Sijui kama Morio alikuwa amejua hii ni setup, but hakukubali hiyo story ya Devi. Sasa Devi akashindwa rada itakuwa ni gani juu kwela alikuwa ameshika ball ya Devi.
So Devi akaamua atamweka frontline ndio amadwe kwa vita, na hivyo ndio ilikuwa. So kenye natry kuambia Prophet Habakkuk ni that awase wanaijitaga mapasta na nini, siko hapa kuwatetea, but pia hao ni watu wanapitia challenges zao. So ukisikia ati msee ni pasta na ako na ma allegations zinashtua shtua nini nini, usianze sasa kuona kama ati sasa umeprophesy kitu kubwa sana, cause at the end of the day huu ni msee tu kama wewe, anatumia damu na flesh. But anyway, on the other side, pia kuna kwela fulani hapa alikuwa ana claim that Lovy alimuabuse na aliend up kuanza kuconfess hizo stuff hapo online. Hiyo vida ni refu, sitaiplay, but I will just play part of it akiambia wasee nyoko hiyo Revelation Church, hiyo church ya Lovy inaitwa Revelation, eh? Alikuwa anaambia wasee, alikuwa amewaleta huko, alikuwa anawaapologizia kwa nini aliwapeleka huko, na acha tu tumsikie venye alikuwa anasema. So I will just play part of that clip akiambia wasee alikuwa amewapeleka hiyo church watoke, unajua.
To those that I led or that I invited to go to Revelation, please forgive me. Forgive me for being zealous, for being deceived. I pray that you leave. I pray that you find the courage to ask questions. I pray that you know God for yourself again without a prophet. You don't need somebody in the middle to hear God. All you need is this in time with him. Because I believe that you do want to walk in right standing with God. I do believe that. But I pray that you have the boldness to leave. If you're working there, I pray that you care more about your soul than a paycheck. I pray that you care more about your eternity than the current matters in your life. I pray that you are able to walk away from a paycheck. It doesn't matter if you're sleeping with him still. You can come out of that. If you're still sleeping with him, if you're still being sponsored by him, you're worth more. You are worth more than an apartment, a new car, a new handbag. You're worth more than that. Your soul is more precious to God than the riches of this world.
Yeah, manze. So ukisikia msee hadi anakuambia utoke hiyo church, sijui iza nilikuleta hiyo church, sahii nakuambia utoke, like una get, hadi anasema venye mademu mwingine kama bado wana dose na huo prophet waachane na hiyo story. Hata kama wanapatiwa ganji poa, waachane na hiyo church. So hizo tu ndio allegations tunapata hapa online, but as yuko proved sasa, like we don't know if they are true or not, but point ni hata kama ni ukweli, we should accept that this guy is just like any one of us. Sisi wote waga tunafanya makosa na hakuna msee anakuwaga ako perfect. Yeah, so life ni moja, tunaishi, tunakoseana, tunaomba na msamaha na life tu inasonga, unajua. But Prophet Habakkuk mazee alikuwa na kitu ya kusema na hata tumsikie.
The fact that if you call yourself a pastor and you cannot control your sexual urges, you're full of shit. Elias is not 20 years old. Elias is a grown man. He's in his 40s. Sindio? As a man in his 40s, you have to have dick control. Yeah. Mtu hata asikudanganye. In your 40s, you have to have dick control. He does not have that. And that's the reason why he's going down. And it's sad because he's built himself an empire in America, and that empire has been built on stealing from people.
At least ange.
Yes.
So what would you advise him to do now?
It's too late, man.
Sahii hawezi toka nini?
Kuhepa US, hawezi hepa US.
Yeah.
Akihepa US kutakuwa na extradition na nini na nini. Right now he has to face the charges and he's going to have to pay her at least $1 million by the time wanamaliza hii story. That's on the lower side. But you know what's going to happen? Yeah, Ian, this is Jane Doe 1. By the time this shit is over, Jane Doe 10 watakuwa wametokea.